Asante sana Harith Salim kutoka hapo studioni. Bila shaka niko katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo bila shaka ni nyumbani kwa Rais William Ruto ambaye sasa ameweza kuchukua hatamu ya uongozi wa taifa hili akiwa pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua. Na bila shaka mtazamaji, wakazi wa eneo hili wamekuwa wakifuatilia shughuli nzima kule Kasarani kupitia runinga kubwa ambayo imewekwa hapa mjini Eldoret, ambapo wakazi wa eneo hili, mtazamaji, wamekuwa wakifuatilia tangia mwendo wa asubuhi kuona ni yapi ambayo yanaendelea na hasa jinsi ambavyo utawala ulikuwa unatoka kwa Rais Uhuru Kenyatta ukiingia kwa Rais William Ruto ambaye sasa yuko mamlakani. Na bila shaka kufuatia hotuba ya Rais William Ruto, kuna mengi tu na hatua nyingi ambazo ameweza kusema atazichukua kwa haraka. Na wakazi wa eneo hili najua wengi ambao ni wakulima wana sababu ya kutabasamu kufuatia kupunguzwa kwa bei ya pembejeo. Amesema kwamba gunia la kilo 50 sasa litakuwa likinunuliwa kwa takriban shilingi 3,500 kutoka kwa 6,000. Na bila shaka ni mengi ambayo wakazi hawa wangependa kusema, nisije nikawasemea mimi mwenyewe. Wacha tuweze kusikia hoja ya moja kwa moja kufuatia kwa baadhi ambao nitakuwa nikiwauliza. Tafadhali unaitwa nani na umechukuliaje hotuba ya Rais William Ruto ambaye amezungumza kwa sasa?
Kwa majina yangu ninaitwa David Guna. Mimi ni mkaaji wa hapa Eldoret kwa miaka sasa 57 tangu nilipoingia ama tangu nilipozaliwa, na nataka kushukuru sana kwa sababu ya uongozi ambao umekuweko, na nishukuru sana kwa sababu ya kila Mkenya ambaye aliweza kuhifadhi amani katika nchi yetu, na nishukuru sana kwa sababu ya speech ya rais ya siku ya leo kusema ya kwamba mambo ya fertilizer itakuja chini, kwa sababu kila Mkenya hapa ama mji wa hapa Eldoret, kila mmoja wao anahitaji sana ukulima, kwa sababu miaka yote nimeishi mahali hapa, ninaona ukulima uko hali ya juu sana, na fertilizer ikikuja chini, nafikiri kila Mkenya atakuwa amepata shibe kutoka kaunti hii ya Uasin Gishu ama kwa Kenya kwa jumla. Nishukuru sana kwa sababu ya rais wetu ambaye tumempata siku ya leo, siku rasmi, na ni msaliwa hapa. Tuko na jambo la kusema asante, tukijua kwamba Mungu atamsaidia kutimiza yote aliyeahidi kwa kila Mkenya.
Asante sana. Haya, nizungumze na Mkenya mwingine hapa. Umeweza kumsikiza Rais William Ruto na ahadi ambazo ameweza kutoa. Wewe ujumbe wako kwake sasa hivi ni upi?
Mi naitwa Emmanuel Cheruiyot Kirui kutoka hapa Eldoret. Kitu nimefurahia sana siku ya leo, mahali Ruto ametoka ni mahali watu wengi wanatoka, so tunaamini Mungu atafanyia watu kazi vile alikuwa amesema.
Asante sana. Wacha tusikie tena kutoka kwa mwingine. Umevalia hii inaitwa nini? Naomba usonge hapa karibu na kamera. Hii inaitwa nini ndugu yangu, na umeivaa kwa sababu gani?
Hii inaitwa Sinendet.
Sinendet.
Sinendet, yeah.
Inaashiria nini?
This is a culture for Kalenjin.
It's a culture for Kalenjin meaning what?
Yeah.
Inaashiria nini?
Hii inaashiria ushindi na inaashiria uaminifu ya Kalenjin.
Aha, Ehe. Ni kipi ambacho kimekufurahia kufuatia hotuba ya rais hivi leo?
Kwa majina naitwa Gilbert Kiptoo Leting, natoka sehemu za Theresha, Uasin Gishu, na hotuba ya rais nimeshirikiana na rais kwa sababu tumetafuta uongozi. Tulitafuta 20, 27, 2013, 2017. Hotuba ya rais alikuwa anajivunia kutaka urais, lakini tumefurahia kwa kuipata hiyo urais.
Asante sana. Naomba nichukue maoni mengine hapa. Kijana wewe, kama jinsi ambavyo umesikia, Rais William Ruto ametoka kutoka kwa kijana ambaye alikuwa anauza kuku na sasa hivi yeye ndiye rais na kiongozi wa taifa hili.
Mimi naitwa
Ni kipi ambacho kimekufurahisha kutokana na hotuba yake?
mimi sina kenye kimenifurahisha, amekuja na ile system ya bottom up. Amesema hakikisha kwamba ule mwananchi wa chini atafaidika kwa ile manufaa, ni kwa ile manifesto yake ambayo alisema. Na mimi mwenyewe kwa majina naitwa Leonard Wafula kutoka Western Busia. Nimefurahia sana ushindi wake na bado nimefurahia kabisa kwa kuapishwa kwake. Tunamshukuru tu Mungu, sina mengi.
Asante. Naomba nizungumze na huyu kijana mwingine ambaye amesimama hapa, amevalia shati white kabisa.
Rais Uhuru Kenyatta amepata kazi hivi leo, sijui kama umefuatilia. Uhuru ameweza kupata kazi kutoka kwa Ruto, atakuwa akiwakilisha Kenya kuhusiana na kujumuisha amani katika bara la Afrika.
Naam.
Unasema nini kuhusiana na hilo?
Kwa majina naitwa Festus Kipkoech. Langu ni kumshukuru Bwana Ruto kwa kumpatia kazi naibu Uhuru. Hiyo inaonyesha kwamba huyu ni mtu ako na msamaha na anaweza samehe. Pili, sitapenda kumaliza kuongea bila kusema asante, asante sana serikali ya Kenya Kwanza kwa kuturudishia KBC. This is a channel we've been looking for for a very long time. I want to thank the government for bringing it back. Otherwise, ni sherehe kubwa sana. Asante.
Asante, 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 asante sana wakazi wa eneo hili, mtazamaji, wakijivunia kituo cha kitaifa KBC. Nageuka upande huu angalau pia niweze kuwapa wengine nafasi ya kuzungumza. Una maoni gani kuhusiana na uongozi mpya ambao umeingia serikalini hivi leo?
Kwa majina anaitwa Godwin Kiprop, mkaaji wa huku Turbo. Mimi kama kijana na represent vijana hapa, rais anapoingia madarakani tunasema kwamba atatufanyia kazi mzuri kama vijana.
Asante ndugu yangu, wewe naomba uangalie kamera.
Okay, mimi nina furaha sana kwanza kupata kwamba tuko na rais wa tano wa Kenya kutoka kaunti yetu ya Uasin Gishu. Mimi mwenyewe naitwa Kevin Ogongo, mkazi wa hapa Uasin Gishu. Nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa na nimefurahia sana mambo na bottom up ikianza kushirikiana sisi pamoja.
Asante, asante. Bila shaka kila mmoja hapa angependa kuzungumza, angependa kutoa maoni yake. Namwona huyu ananiashiria kwamba huyu ana jambo muhimu ambalo angependa kumweleza rais ambaye sasa anatawala taifa, William Ruto. Naomba nikushikilie microphone. Ungependa kusema nini kuhusiana na uongozi mpya?
Asante sana. We want to say thank you so much for William Ruto inauguration day today. And sisi kama wakazi wa Uasin Gishu, we are very much happy. And we believe that from what he said today, we are going to see most of the youth from across the country benefit from what he said. And we want to say thank you so much and congratulations for his election and inauguration today, Dr. William Samoei Ruto. Thank you so much.
Asante, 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 asante. Bila shaka ni sura ambazo zina furaha nyingi kutoka hapa katika kaunti ya Uasin Gishu na haswa katika mji wa Eldoret. Sugoi ambako Rais William Ruto anatoka ni takriban ukiendesha gari takriban dakika 30 hadi 45 hivi. Nilikuwa huko mapema hivi leo na wakazi wa eneo hilo wametulia, wengi wakaniambia walisafiri kuelekea Nairobi. Waliniambia kwamba watu ambao walikuwa wamejaza stadium kati yao ni wale ambao wametoka katika kijiji hicho cha Sugoi. Na bila shaka wakazi hawa wanajivunia naibu rais ambaye ametawala miaka 10 na sasa amechukua hatamu ya urais kwa miaka mingine 5 kulingana na katiba, na bila shaka wana matumaini makubwa kwamba ataweza kubadilisha maisha yao na kuinua uchumi wa taifa hili ili pesa ziingie mfukoni. Kutoka kwangu Beatrice Gatonye Ngetich kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Sina mengi, Harith Salim, na iwapo kuna mengine mengi ambayo nitaweza kuyashuhudia hapa, nitakuwa nikikuletea kutoka kaunti hii. Asante sana Harith Salim, kwako studioni.